Nilete matangazo machache juu ya wiki hii. Mkutano wetu ni wa pekee sana. Mhubiri ni mtu anayetoka Marekani. Tumekuwa na wainjilisti mbalimbali. Reinhard Bonnke amehubiri mahali hapa, Marilyn Hickey amehubiri, Sammy Tippit amehubiri, lakini miaka hii Bwana amemwinua huyu mtumishi anaitwa Peter Nayachuk, jina la Kirusi Kirusi, lakini mkazi wa Marekani. Mungu amemtumia sio hapa tu, mahali mbalimbali. Atakuwa pamoja nasi kuanzia kesho, pamoja na wazungu wengine ambao wameambatana naye karibu 50. Mkutano wetu ni wa kipekee. Sababu mojawapo ya kipekee, unaanza saa 8:30. Hivi viwanja vitawaka moto. Amekuja Boni Mwaitege, amekuja mwimbaji mmoja mzuri sana. Huyu mchungaji amempenda, alikuwepo naye Moshi, yupo hapa amewasili, na kesho tutamuona. Yuko pale, naomba nyoosha mkono wako, ingawa ni mfupi, lakini unaonekana. Tuna waimbaji binafsi tunawafahamu na wale ambao tutawaona kwa mara ya kwanza, kwaya mbalimbali ambazo zote zimejiweka kuweza kufanya uimbaji na kusifu mahali hapa. Wachungaji walioko nyuma yangu, wazee wetu wa imani, baba zetu wa mji huu, maaskofu watasimama baadaye kuwapungia mkono. Tumeungana kwa pamoja, sio mkutano wa kanisa moja, na tumewahimizana wachungaji tuondoke kwenye makanisa yetu, tuwaalike washirika wetu mahali hapa. Hivyo kuanzia kesho, mshirika mwenzako ambao hajapata taarifa au hajafika mahali hapa, naomba mpe taarifa. Uwanja huu tuujaze, na watu wengine wengi watakapoona wataungana pamoja nasi. Tunataka Tanga kwa mara hii nyingine tena imjue Bwana wetu Yesu Kristo, na atende miujiza mahali hapa, aponye, aokoe watu wa Tanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasambaa, Bwana Yesu asifiwe sana. Wadigo, Bwana Yesu asifiwe sana. Wabondei, Bwana Yesu asifiwe sana. Na makabila yote tuliotoka huko na huko, Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia kesho, wachungaji hawa pamoja.